Kuna video nadhani mliiona ikiwaonyesha wakina mama wakiwa wanalia, wanagaragara, wakivunjiwa meza zao Kigoma. Nimeiposti mimi lakini imepostiwa na media karibia zote, wakiona namna ambavyo wakina mama wanalalamika kuona serikali iweze kuwasaidia, meza zao zinavunjwa katika soko la jioni lililopo Mwanga, Kigoma. Nataka niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaambie kitu kimoja ndugu waandishi wa habari. Wale wakina mama ambao wanavunjiwa meza zao pale hawakujipeleka wenyewe. Wale wakina mama walienda kubembelezwa, kutolewa kwenye mitaa ili wapate sehemu ambayo serikali iliwajengea kupitia manispaa, ilijenga eneo la soko la jioni ili wafanyabiashara wote wadogo wadogo wakusanyike sehemu moja na wasio wamezagaazagaa mitaani. So kwa leo kwenda pale kuwavunjia ni kama kuwaonyesha kama walivamia, na wakati mimi niko diwani nilikuwa mstari wa mbele kwenda kuwabembeleza mitaani waende wakakae sehemu moja ambayo ni rasmi, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanakaa sehemu barabarani ambao ni hatarishi, wangeweza kupata ajali na vitu kama hivyo. So nimesikitika sana kuona wale wakina mama wakiwa wanavunjiwa nyumba za na vibanda vyao, wanavunjiwa meza zao pale Kigoma. Na nikimaliza harakati zangu zote hapa nitaelekea Kigoma na nitafanya mkutano wa hadhara kama diwani mstaafu. Na kumbukeni, rais wetu Samia Suluhu Hassan ameruhusu mikutano ya hadhara, ameruhusu mikutano ya kisiasa, ameruhusu demokrasia iweze kutaradadi. So kupitia nafasi hiyo ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais, nitaenda kuzungumza na wananchi wa kata ya Mwanga Kaskazini, wananchi wa Kigoma kama diwani mstaafu, ili tuone namna bora ya kuweza kufanya, ikiwezekana kuwapeleka mahakamani manispaa ya Kigoma Ujiji kwa kosa la kuwavunjia vibanda wakina mama ambao wao wenyewe ndio walifanya kazi ya kuwakusanya na kuwaleta pale kwenye eneo lile. So hiyo kazi itafanyika. Lakini cha pili, nimepeleleza kujua, je, haya maamuzi yaliyofanyika ni maamuzi ya baraza la madiwani? Sababu baraza la madiwani ndio linaloendesha manispaa. Lakini nimeambiwa kuna uwezekano kabisa ni maamuzi ya madiwani wachache kutoka kwenye kamati ya fedha ambao wamekaa na kufanya maamuzi kabla hawajayapeleka kwenye baraza na baraza kuweza kuridhia kuwapa go ahead kwamba endeleeni. Kikawaida nataka niwaambieni watu ambao hamjui, kikawaida kwenye halmashauri kuna kamati mbalimbali, kuna kamati ya elimu, uchumi na afya, kuna kamati ya fedha, kuna kila kamati zaidi ya 4 ambazo ni kubwa, mpaka kamati ya ukimwi. Kikawaida hizo kamati huwa zinakaa zinajadili mambo, kisha hayo mambo ambayo yameyajadili zinayapeleka kwenye baraza la madiwani ili iweze kupata ridhaa ya utekelezaji wake. Lakini hili la kwenda kuwavunjia wale wakina mama, nimeongea na baadhi ya madiwani ambao ni marafiki zangu, kiuhalisia wamesema hawajahusishwa. Kwa hilo jambo halijaletwa kwenye baraza, bali limefanyika kwenye kamati ya fedha, na baada ya hapo kamati ya fedha imeamua kufanya maamuzi yenyewe kabla haijakasimishwa na baraza na kwenda kuwavunjia wale wakina mama. So tutakwenda na tutaona namna bora ya kuweza kuwasaidia wale wakina mama ili waweze kufanya biashara zao kwa amani na upendo. Nimesafiri nchi tofauti tofauti, nimeenda China, nimekutana na soko kama lile lile, soko la jioni ambalo kiuhalisia wa China wana enjoy, wakifika pale wanakula, wananunua vitu kwa bei rahisi, wananunua vyakula na vitu kama hivyo. Haiwezekani sisi kwetu badala ya kuboresha tunaenda tunabomoa. Umeona bana? Haiwezekani. Lile soko limejengwa kwa hela za serikali, tulitumia hela nyingi sana kulijenga lile soko, ni lazima liendelee ili serikali iweze kuendelea kurudisha pesa yake. So kama diwani mstaafu nitakwenda Kigoma, wala wakina mama kilio chao kimesikika, na haya yanayofanyika, kingine nilichogundua wala hayahusiki kabisa na huku serikali kuu. Kama ni vitu vya hovyo vimefanyika ni Kigoma pale pale, na tutadili nao hapo hapo Kigoma. Umeona bana? Na haya mambo nitayafikisha mpaka kwa mama yangu mzazi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili aweze kusaidia wakina mama ambao kiuhalisia wanateswa, wanavunjiwa mali zao, wanafilisiwa pale Kigoma kwenye soko la jioni. Najua mama ni msikivu na hatokubali kuona karibia na uchaguzi unafika mtu anaenda kumharibia wapiga kura wake, anaenda kuwavuruga wapiga kura wake. Hatokubali. Hatokubali na uhakika 100%. Kwa kupitia maiki hizi naamini ujumbe utafika kwa mama yangu. Wanawake wanateswa Kigoma, wanavunjiwa meza zao, wanaondolewa kwa vurugu kama wamevamia, na kati tuliwabembeleza waende wakaliendeleze lile soko la jioni. Mambo matatu leo.
Cha kwanza nitaongelea biashara ambayo ndio hii ambayo tumeiongelea kuhusiana na Alban Megastore, na mmeyasikia yote ambayo tumeyafanya na Alban Megastore. Lakini cha pili nadhani nilisema nitaongelea kuhusiana na safari ya Kigoma. Nadhani mmeona. Na jamani, kabla sijaendelea huko, naomba hii hapa muichukue, ni muhimu sana. Wakati nakuja kutoka nyumbani, mkurugenzi wa Alban Megastore amenipigia kunipongeza kuchaguliwa kwenye kamati ya hamasa ya timu ya taifa ya Tanzania. Amesema na tunakupongeza kama ambassador wetu na kama mhamasishaji wa timu ya taifa ya Tanzania, na sio timu ya wanaume tu, timu zote za taifa. Kama Alban Megastore wanalo fungu ambalo watalichangia kwa ajili ya kumsupport mama yetu Samia Suluhu Hassan harakati zake za kuhakikisha michezo inakuwa bora katika nchi yetu ya Tanzania. Alban Megastore itashiriki kwenye kikao ambacho kitafanyika tarehe 10 ambacho kitahusisha wadau wote ambao wako tayari kuisupport timu ya taifa ya Tanzania, kuzisupport timu za taifa za Tanzania. Alban Megastore watashiriki na watachangia kiasi nadhani hakitopungua chini ya milioni 10. So nadhani mnaona kuna baadhi ya watu walikuwa wanapiga kelele mtaani wanasema oh, mmechaguliwa machawa, wamechagua watu ambao kiuhalisia hawana hadhi, hawana nafasi, wamechagua machawa ambao hawana nguvu kubwa. Kuna mtu anapiga kelele hapa. Kiongozi. Kiongozi tafadhali kidogo. Samahani kidogo. Calm down, au sio? Kuna watu walikuwa wanaongea kuhusiana na kuona kwenye kamati tumechaguliwa sisi, labda Baba Levo, Mwijaku, wanasema hawa watu hawana hadhi, hawana nafasi, hawana heshima ya kuweza kushawishi watu, lakini kiuhalisia tutawashangaza. Na ndio maana unaona, leta nikusaidie mamangu
Kwenye ofisi
ya ofisi. Nadhani watashuhudia kwa mara ya kwanza namna ambavyo sisi ambao wanatuita machawa tutaushangaza ulimwengu kwa kuchangisha pesa nyingi zaidi ya wale ambao walikuwa wanawaamini. Kama hivi tayari nina makampuni matano ambayo yako tayari kusupport harakati za mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ninao Alban Megastore kama nilivyosema, ninao watu wanaitwa Magic Builders International ambao wao kazi yao ni kusambaza vifaa vya ujenzi ikiwemo puti inaitwa White Skim Wall Putty. Wako tayari kumsupport mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mheshimiwa waziri na naibu wake waziri wa michezo na utamaduni hapa Tanzania. Lakini pia ninao Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao sisi Alban Megastore tunafanya nao kazi kwa kutuletea mizigo kutoka China na Dubai kuleta hapa. Wao pia wako tayari kumsupport mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa michezo na timu yetu ya taifa. Hao wote ni mimi naenda nabeba hela nazipeleka moja kwa moja kwenye kamati ya hamasa. Lakini bado sijaishia hapo, ninao Wasafi Bet kutoka kwa Diamond Platnumz. Wasafi Bet mimi ni ambassador wao. Wao wamesema wako tayari kusupport pia, kuhakikisha wanasupport michezo, wanasupport jitihada za mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mheshimiwa waziri pamoja na naibu wake waziri wa michezo mzee wetu Ndumbaro pamoja na Hamisi Mwana FA. So makampuni yote ambayo nafanya nao kazi yako tayari kunisupport. Kwa hiyo nawaambia pia Watanzania kupitia hizi mic, twendeni tukaishangilie timu yetu ya taifa, twendeni tukaisupport serikali yetu kupitia michezo, twendeni tukaisupport timu yetu ili ipate morali, ipate nguvu ili iweze kuvuka kwenye nafasi za juu kabisa katika kombe hili la Afrika. So jambo la pili, kuna video nadhani mliiona.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.